Habari, leo tunaenda kupika maharage ya nazi. Hapa nina nazi, hii chumvi na cumin au binzari nyembamba na maharage ya kopo na pilipili nyeupe, tangawizi na kitunguu saumu na olive oil na vitunguu na carrot nimekwangua. Hivi vitunguu saumu na tangawizi ni vina muda wa miezi 3 jamani, huwezi kuamini, havina weusi, havina nini. Nitaonyesha, kuna video nitaweka juu uone jinsi ya kusaga. Nitaweka maharage yangu kwenye chombo cha kuoshea. Napenda kuyaosha maharage haya kwa sababu sipendagi maji maji yake haya. Maharage yetu yapo tayari, yale maji mazito mazito yametoka, kwa hiyo nitaenda kupika jikoni. Nitaweka mafuta kiasi, nitaweka vitunguu, nitavipika mpaka viwe vya brown, ila visiungue. Kati vitunguu vyetu vinaendelea kuiva, nitaweka tangawizi na kitunguu saumu kijiko kidogo cha chai. Nitakoroga mpaka harufu ya kitunguu saumu kibichi kiishe. Nitaweka carrot, nitakoroga kama dakika 3. Kisha nitaweka binzari nyembamba, nitaweka na pilipili nyeupe. Nitakoroga nihakikishe kila kitu kimechanganyikana vizuri. Nitaweka chumvi nusu ya kijiko cha chai. Nitaweka maharage, nitachanganya. Maharage haya ya wenzetu ya kopo yameiva, lakini sio malaini sana. Nitayaponda. Maharage nimeyaponda yamelainika, lakini sitaki kuyaponda yote. Kisha nitaweka tui la nazi. Nitakoroga, nitaliacha lichemke kwa muda wa dakika 3. Kati maharage yanachemka, nitakuwa nakoroga taratibu ili yasishike chini. Sikorogi muda wote, nitakuwa nakoroga kwa muda wa dakika moja moja na mpaka dakika 3 zipite, nitayatoa. Maharage yetu yameshakuwa tayari, kwa hiyo tutaipua. Maharage unaweza ukala na chapati, wali, mkate, unaweza ukala na kitu chochote kile unachopenda wewe mwenyewe, au unaweza ukala yenyewe kama yenyewe.